Nilikuwa na ahadi kubwa sana ndani ya nafsi yangu kumwomba Bwana kwa ajili ya kukuza huduma Zanzibar katika nyanja zote. Huduma ya ualimu, natamani watokee walimu wengi Zanzibar. Maandiko yanasema ampokeaye nabii atapata unabii. Kipokea mwalimu napata karama ya ualimu. Lakini inategemea na yule ambaye yuko tayari. Lakini pia mimi nitamani kupata walimu wengi ama wanafunzi wengi ambao wataweza kulionyesha neno la Mungu kwa usahihi. Changamoto tulionayo sasa hivi ni neno la Mungu linapungua na njaa inazidi kuongezeka ya mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tunaishi katika maombi, tumeendelea kuishi katika tumaini na si katika imani. Imani na matumaini vinafanana, lakini vina utofauti mkubwa. Matumaini yanakusogeza sehemu, lakini imani ndio inayokufanya uende unakokwenda. Kila mwenye matumaini hawezi kupokea, bali mwenye imani ndiye anayepokea. Naomba uelewe kitu hiki. Matumaini yanakusogeza, imani inachukua mwendo. Vitu hivi vinafanana, lakini kama hujui, ndio maana unaweza kukutana watu wanakuambia mimi nina imani, nina imani, lakini kiukweli ndani yake hana imani, ana matumaini. Tumaini linakusogeza, imani inakuchukua. Nakupa mfano halisi. Wakati Mungu anataka kuwaokoa wana wa Israeli, alipomuita Musa, akamwambia Musa, nakutuma wewe ukawachukue hawa wana wa Israeli, ukawatoe katika mikono ya Farao. Wewe ndiye utakayehusika katika ukombozi wao. Musa aliogopa. Aliogopa kabisa kwa sababu anajua nguvu za Farao. Anajua majeshi ya Farao. Lakini Musa huyu alikuwa hajawahi kujua uwezo, mamlaka vilivyo ndani ya Mungu aliyemwita. Ila Farao alikuwa anamfahamu kwa sababu aliishi kwake na akafanywa mtoto pale, mpwa wa Farao. Kwa hiyo uoga ulimwingia. Baada ya Mungu kumwonyesha Musa uwezo wake, Musa akamwambia, sasa nikienda kwa hawa jamaa hawataniamini, niwaambie ni nani kanituma. Sasa kuambia Mungu akakataa. Akamwambia wewe waambie niko ambaye niko kanituma. Musa anaona bado haitoshi, changamoto. Mungu akamwambia Musa, sasa wewe nimefanya miujiza, fimbo kuwa nyoka, mkono kubadilika kuwa ukoma, bado nimejitambulisha kwako kwamba mimi ni niko. Hofu ni nyingi. Musa akafika mahali akasema sijui kusema, sijui. Uoga, anaogopa nini? Hofu alionayo ni jamaa. Lakini haitoshi, Mungu akamwambia kwa sababu unakwepa jukumu, kwa sababu unataka kukwepa jukumu. Mungu alitaka amponye Musa na kigugumizi. Kina Musa wa leo wanajua kuongea, lakini asili ya Musa sio waongeaji, ni watu ambao wana uzito katika ulimi. Neno Musa maana yake nimemuokota majini. Ndiyo maana neno Musa, nimemuokota majini. Ndiyo maana yake, hakuna maana nyingine. Lakini kina Musa wengi ni wazito katika ulimi. Sasa kitu gani kilitokea? Musa alipokwepa jukumu la kuongea, Mungu akamwambia sikiliza. Sasa Mungu alitaka aondoe hicho kigugumizi. Maana Mungu kama anakutuma, lengo lake alikuwa na kigugumizi anakiondoa. Lakini kwa sababu huyu bwana alikwepa jukumu, sasa Mungu hakuondoa kigugumizi, ila akamwandaa kwa ajili ya baadaye. Akasema sikiliza, Sasa atakayechukua nafasi ya kinywa chako ni Haruni. Wewe unataka kukwepa kuongea, lakini majukumu utayakwepa. Lakini kinywa chako nakihamishia ndani ya Haruni. Wewe utakuwa Mungu, Haruni atakuwa wewe. Kwa hiyo lazima Musa uzungumze kwa kinywa cha Haruni. Kuna namna ya kukwepa jukumu, lakini kinywa chako uzito sitaondoa mpaka siku ukijua ukaja kwenye nafasi yako. Sasa Musa anasema, hey, hapa hauna ujanja, hana ujanja. Na Mungu akajua inaweza ikaleta shida huko anakokwenda. Ana miaka 40 yuko nao, na sasa anarudi kwa namna nyingine ambayo inabidi nami nimsaidie hapa. Mungu akafanya kitu kimoja, akasema kakusanye kwanza wazee. Ndio maana nakwambia eneo ukitaka kutawala usitafute vijana, tafuta kwanza wazee. Lete kwanza wazee. Afu kisha wakusanye, waambie hivi, sio vijana, waambie wazee. Sasa hapo Mungu anaachilia tumaini. Tumaini halikuonyeshi changamoto yoyote. Tumaini linakwambia wewe utapata, bila kukuonyesha aina ya mtihani. Imani ndani yake ina mtihani. Tofauti yake iko hapo. Kwa Mungu akamwambia Musa, kakusanye wazee. Ukisha kusanya hao wazee, waambie maneno haya. Ni Mungu mwenyewe anamtuma. Mstari wa 16 kutoka 13. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Angalia, Mungu anajaza matumaini Musa aende na neno la matumaini. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani. Yaani waeleze vitu vizuri. Nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Mstari wa 18, nao watakusikia sauti yako, nao utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ibrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Hapa mwambii kuna bahari, kuna nyoka, kuna nge, kuna vita. Kawaambie mnaenda kwenye nchi nzuri ijayo maziwa na asali, ili wapate tumaini. Tumaini likishaingia ndani yao, tutakutana mbele ya safari ili nipande imani. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa Wakristo wengi leo wamejaa matumaini na si imani. Ndio maana wanatangatanga, wanahangaika, hawaangalii neno. Mungu anachelewa kujibu. Sasa inabidi tuanze kuzunguka zunguka, tuanze kurandaranda kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa tofauti yake ni hiyo. Hapa tunaona matumaini hayaonyeshi. Kama Mungu angewaambia Bwana kuna bahari ya Shamu, kama Mungu angewaambia kuna nyoka, kuna nge, kama Mungu angewaambia kule mnakokwenda kuna vita, kuna majitu kule, nani angeondoka? Hamjaona watu wanaohubiria kwa Yesu tambarare? Jamani, raha. Hamjasikia hiyo? Yaani ukiokoka maisha yako yatabadilika kabisa. Tena ukikuta dada na ulimi laini, yaani ukiokoka kila kitu kina kafuatilie wanavyoambiwa. Kumbe hujui ndio unaenda kupiga gwaride. Ni raha sana kuwa ndani ya Kristo.
Lakini lazima ukubali, kwa sababu wewe mfumo wako wa kiroho lazima ubadilike. Kama unaenda kuishi katika mfumo wa mbinguni, lazima upambane na Bwana wa dunia. Naenda kuishi katika mfumo wa vita. Sasa panapostahili tumaini, tutapewa tumaini. Unaweza kukuta watu wanauguza mgonjwa, pole, atapona, na wao wanasema ndio. Sasa ukiwaambia anakufa, nini kinatokea? Sasa moyo. Amina.
Amina.
Ni lazima tujue kwamba tumeingia kwenye kusudi la Mungu. Sasa kuna tofauti kati ya matumaini na imani. Sasa imani ni uhakika unaokupa tarajio ya jambo unalolihitaji, ijapokuwa kwa macho ulioni. Tumaini halikuonyeshi changamoto, lakini imani inakuonyesha changamoto. Sasa mtu mwenye imani anakwambia nafanya hii biashara, lakini naamini kuna hasara ndani. Hasara iliyoko katikati haitanizuia kuwekeza. Huyo mtu ana imani. Mwenye tumaini haioni hiyo hasara. Yeye anakwenda tu, anajua faida faida. Sasa akikutana na changamoto anakwambia hii biashara sitaki tena, sitaki tena. Huyo hakuwahi kuwa na imani. Nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi, nimemaliza shule, sina kazi. Alafu anaipata kazi. Alienda kwenye kazi pasipo imani, akaenda kwenye kazi na matumaini. Akifika kule anakutana na changamoto, anasema hii kazi basi tena. Mwenye imani anakubali kukabiliana na mtihani atakaokutana nao, na anaamini yeye ni mshindi katika huo mtihani. Lakini mwenye matumaini haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Sasa ni tofauti ya matumaini na imani. Mabinti wanajua hawa. Umekutana na kijana, kijana anakuita malaika nzuri, sio? Subiri baada ya muda mfupi utaitwa shetani mwenye pembe moja jeusi. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na matumaini, alafu kisha baada ya hapo yaka ukwenda katika imani. Tumaini linakuacha sehemu, imani inakusogeza sehemu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ni lengo la Mungu sisi tuishi katika imani. Tumaini limetuleta kwake, lakini imani ituchukue ndani yake tuweze kufanikiwa, kwa sababu imani ndio inaoleta kufanikiwa. Sasa ndio sawasawa na vile ambavyo tunafundisha kila mara, tofauti ya majaribu na tofauti ya matatizo. Vitu hivi vinafanana, lakini lazima ujue tofauti yake na ujue namna ya kuomba ukiwa kwenye jaribu ama ukiwa kwenye tatizo. Sasa walio wengi hawajibiwi kwa sababu namna ya kuomba, hajui aombeje akiwa kwenye jaribu, hajui aombeje akiwa kwenye tatizo. Kwa vitu hivi vyote anaviona vinafanana fanana. Kuomba ni hekima, kuomba ni maarifa. Na hata mtu yoyote ambaye imetangazwa nafasi, unapokuwa unapeleka CV, application yako leta, ni lazima ieleweke. Ndio maana maandiko yanasema hatujui kuomba. Sasa inategemea wewe muombaji, unaombaje ukiwa katika hali fulani ya matatizo ama hali fulani ya majaribu. Lazima ujue tofauti yake. Kama hujui tofauti yake, kuna wakati hautaweza kuvuka. Utakemea pepo pasipokuwa na pepo. Utaomba faraja sehemu ambayo haihitaji faraja. Utatafuta njia sehemu ambayo haikuwa kutafuta njia. Jaribu maana yake nini? Jaribu maana yake ni hali ya mtu kuwa njia panda, hajui cha kufanya na cha kuacha. Huyu anajaribiwa, huyu anajaribiwa. Ukishakuwa na kitu kilichokuweka njia panda, ujue unajaribiwa. Ubaki ama uondoke, unajaribiwa.
Uende kusali ama usiende, unajaribiwa. Ufanye ama usifanye, unajaribiwa. Sasa mtu aliye majaribuni anaomba Mungu ampe njia katika lile jaribu. Mtu aliye majaribuni anaomba njia, ufumbuzi, njia itakayomfanya atoke pale, maana amekwama. Na katika kujaribiwa kuna vishawishi. Njia panda, mtu atoki kienyeji, lazima anaweza akaanguka ama akapotea pale, kwa sababu ndio sehemu ambayo unahitaji kufanya uchaguzi. Huyu mtu anajaribiwa. Ibrahim alijaribiwa kumtoa mwanae Isaka kuwa sadaka, na jaribu lilitoka kwa Mungu mwenyewe. Na Mungu anaweza akaleta jaribu kwako, lakini akikuletea jaribu Mungu anajua utalishinda. Akikuletea jaribu ukashindwa, sijui, labda pengine anakukataa jumla, mimi sielewi. Lakini Mungu anasema hatuwezi kujaribiwa zaidi ya vile tunavyoamini. Na katika kujaribiwa kwetu atatupa na mlango wa kutokea. Huyo ndiye Mungu. Jaribu la Mungu lina msaada. Jaribu la Mungu lina msaada, kwa sababu kuna majaribu ya aina tatu. Jaribu la Mungu lina msaada katika kukwama kwako, hujui cha kufanya na cha kuacha. Mungu lazima atakuinulia mtu atakayekupa ushauri sahihi, lakini si kila ushauri katika jaribu ni wa kufuata. Ni lazima ukae chini usikilize Mungu. Kuna mtu mwingine anaweza akaingia kwenye jaribu lako afa akakwambia, Bwana, mbona umechelewa? Mimi naona hiki kitu, acha ufanye kitu hiki. Kumbe huyo ametumika kukuondoa kwenye mstari. Lazima ujue liko jaribu ambalo ni lako peke yako, uhitaji kumsimulia mtu yoyote ila kwako peke yako. Hello, nanielewa? Nanielewa? Nasema liko jaribu ambalo ni lako peke yako, sio la mama, sio la rafiki, sio la mchungaji. Ni wewe mwenyewe kukaa mbele za Bwana ukamuuliza Bwana. Nataka nikwambie, Mungu kwa sababu amelileta kwako, ni lazima ametengeneza na njia ya kushinda. Sasa usiwe mgumu kwenye moyo unapojaribiwa jambo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe, sasa hataki mtu mwingine ajue. Kasome vizuri Biblia uone Mungu alipomjaribu Ibrahim amtoe mwanae Isaka kuwa sadaka. Kwa nini Ibrahim hakumsimulia mke wake? Kwa sababu lilikuwa ni la kwake, mtihani ulikuwa ni wake. Kuna mtihani ambao unakuhusu wewe peke yako. Kwa tabia zetu tunakosa baraka za Mungu kwa sababu kila mtihani tunataka kusimulia. Kuna vitu vingine hutaki kusimulia, si vya watu wengine, ni vyako peke yako. Ni vyako peke yako. Unaweza ukawa na mume, ukawa na mke, ukawa na rafiki, ukawa na ndugu, lakini mtihani umekuja special kwa ajili yako wewe binafsi. Unafanyaje? Yaani natamani mjue jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi na sisi. Natamani ujue. Lakini changamoto tulizonazo sisi wazito na ugumu ni tofauti ya majaribu na matatizo. Matatizo yanahitaji faraja, majaribu yanahitaji njia. Kitu gani kimekuweka njia panda? Ukishaona uko njia panda, anza kumwomba Mungu akupe njia ya kutoka hapo. Na usiruhusu sauti nyingi zipite masikioni mwako unapokuwa unajaribiwa. Kwenye jambo lolote ukiingia kwenye kujaribiwa, usiruhusu sauti nyingi zipite masikioni. Na ndio maana naambiwa usimshirikishe kila mmoja jaribu unalolipitia, kwa sababu sauti nyingi zikipita zinakutoa kwenye mstari. Hata kama ni rafiki yako ulikuwa unamwamini sana, unapoingia saa ya kujaribiwa, kaa chini kwanza, tafakari, muombe Mungu. Na kama huwezi kuomba, ingia kwenye maombi ya kushukuru. Beba Zaburi ya 136, ingia katika kushukurani, shukuru. Soma ile Zaburi mara 12. Ukiona uko jaribuni, sali Zaburi ya 132 ya kumshukuru Mungu mara 12, rudia rudia. Nataka nikwambie, kama utapata amani hapo, usiku ukilala, Mungu atakuonyesha kitu. Changamoto ya watu kusali. Halo?
Kwenye maisha yako, beba Zaburi ya 136. Maana kama maombi kwao umeshasukuma vya kutosha, geuza, nenda kwenye Zaburi ile, anza kumshukuru Bwana. Mwambie Mungu asante kwa sababu mimi umeniweka hapa. Naona hili jaribu limekuja kwangu, lakini sijui namna. Mimi nasali Zaburi, sijui namna ya kuomba kwenye hili jaribu nililo nalo. Nasali Zaburi mara 12 kwa ajili ya utimilifu wa mamlaka za mbinguni katika utawala na hukumu, kwa sababu ni makabila 12 yatahukumu ulimwengu ya Yakobo. Nenda hapo sali mara 12, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Nenda. Mungu ni mwaminifu. Unaweza ukakuta kitu kilichokuwa kinakusumbua ni kidogo kuliko unavyodhani, lakini kwa sababu ufahamu umefungwa, ikaonekana jaribu ni kubwa. Mungu awabariki sana.